Pride.
Kwa jina naitwa Pole Senkondo, mkuu wa polisi wa wilaya ya Mabwepande. Leo tumekuja katika hospitali hii ya rufaa ya Mwananyamala ikiwa kama ni hitimisho ya kilele cha siku ya wanawake duniani. Tumefanya shughuli nyingi kama mkoa wa Kinondoni, mkoa wa kipolisi Kinondoni, lakini sasa kwa leo tumeona tumalizie kwa wenzetu wanaougua katika hospitali hii ya rufaa ya Mwananyamala, tuweze kuwaona, wajue kwamba tuko pamoja nao. Tumepita wodi ya wanawake, wodi za watoto, wodi za wanaume. Tumetoa vidogo ambavyo tulijiandaa kwa ajili ya kuwapa kama pole, wajue kwamba sisi tuko pamoja nao. Tumewapatia sabuni, pampers kwa wakubwa na wadogo, na vitu vingine, taulo za kike na vitu vingine ambavyo vinaweza kuwasaidia, japo ni kidogo, lakini kwa upande wao wameona kwamba vinaweza vikawasaidia kwa siku mbili hizi tatu. Tunawaombea sana waweze kupona, waje katika ujenzi wa jamii, tuwe nao pamoja katika mitaa yetu. Nashukuru sana.
Kwa niaba ya uongozi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwananyamala, kwa majina naitwa Lilian Arcade Mwanga, ni katibu wa afya wa hospitali. Tunapenda kulishukuru jeshi la polisi la mkoa wa Kinondoni kwa matendo yao ya huruma na upendo, hasa kwa kutambua thamani na umuhimu wa mwanamke katika wiki hii ya maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani. Tunasema asante, na tunajua kwamba mtu anaposema asante maana yake anaomba tena. Tunaomba tena, mkijaliwa mje muweze kuwaona wagonjwa. Tunashukuru leo ni wiki ya kina mama, lakini wenzetu polisi wameguswa, tumeenda mpaka kwa wanaume. Kwa hiyo asanteni sana, ni sehemu mojawapo pia ya kutupa motisha, lakini pia kuwapa pole wagonjwa, lakini na kutumotisha sisi watu wa huduma kwa kazi tunayofanya. Kwa hiyo asanteni sana, karibuni sana na tuendelee kushirikiana.
Kuja kutembelea kituo cha afya Mwananyamala, na kwa sababu hii ni kumbukumbu ya mwaka mara moja, ningeshauri kwa wingi wenu huu tupige picha ya pamoja, tengeneze kalenda ya kilele cha wanawake, siku ya wanawake wametembelea hospitali ya wodi ya Mwananyamala, na itakuwa ni vizuri sana kuhamasisha na wengine zaidi na zaidi. Ni hayo tu hapa, sina mengine.
Nyie kama wanufaika wa zoezi hili mnaliambia nini jeshi la polisi na mnanufaika vipi na swala hili?
Kilele cha wanawake, wanawake na kupiga tafu. Mimi niko hapa, sinaona nimeweza kukaa hivi kwa sababu ya mke wangu, pamoja na madaktari wapo na nini na nini, lakini mpaka mnaona niko hivi, mwanamke ndo kapush kasukuma tendo hili mpaka limefikia hapa nilipofikia. Kwa
Unawaambiaje wale wanaofanyia ukatili wake zao?
ukatili sio swala mtu anafanyia ukatili. Ukatili unakuwa umeanzia mbali. Kwa hiyo sio kitu cha siku moja. Sio kuna mtu amemfanyia mtu ukatili, wameanzia mbali. Kwa hiyo ni kutengeneza peace kila siku itwayo leo.
Ndio.
Kutengeneza amani kila siku itwayo leo. Usikubali ikaenda mbali. Kwa sababu Biblia inasema usikubali jua likazama kabla hamjapatana na ndugu yako. Kwa hiyo ukiona ukatili kuna malimbikizo.
Sawa. Tunakushukuru sana.
Majina anaitwa Husna Hussein, nimetokea huku Mchangani, nimejifungua mtoto wa kike, ila sasa hivi anaendelea vizuri. Alikuwa na changamoto ya, alikuwa anaharisha, alikuwa na joto kali, lakini sasa hivi anaendelea vizuri. Kwa hiyo tunashukuru madaktari wanatusaidia, na vile vile tunashukuru kwa mapolisi kuja kutuletea mazawadi, kutuletea vitu nani, sabuni na vitu vingine. Kwa hiyo tunashukuru kwa ukarimu wenu. Mungu awajalie muwe na moyo huo huo na mkawasaidie na wengine. Asante.
Tunakabidhi mifagio hii kwa viongozi wa usafi wa hospitali ya Mwananyamala. Sisi TPF Net mkoa wa Kinondoni, hospitali ya rufaa ya mkoa Mwananyamala. Kwa hiyo tunawakabidhi mifagio hii.
Fikiria kama ungejua utaalamu wa mtoto wa miaka 4 kabla ya kufika miaka 20 au 30 ijayo. Sasa inawezekana kwa kutumia utafiti wa kisayansi bila kubahatisha kwa macho. Hili litakusaidia kuwekeza fedha zako, muda na jitihada kwa taaluma sahihi kwa mwanao maishani. Je, utakuwa umeokoa kiasi gani cha fedha na utakuwa umefaidi kiasi gani kwa kupata ufahamu huu? Hizi sio ndoto tena. Kama tunavyotumia teknolojia kutambua jinsia ya mtoto kabla ya kuzaliwa au kutabiri hali ya kiafya na uwezo wa mwanamichezo, mashine hii inasaidia kutambua vipaji katika ngazi ya kujifunza na ujasiriamali. Tathmini hii hufanywa na Shirikisho la Kliniki za Vipaji Duniani. Kliniki ya aina hii sasa imewekezwa na inafanya kazi mjini Dar es Salaam katika shule ya sekondari ya Alpha Mikocheni, na itazinduliwa rasmi Jumamosi tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2023 kuanzia saa 3 asubuhi hadi saa 8 mchana. Mgeni rasmi atakuwa Profesa Patrick Lumumba, mjumbe wa vipaji barani Afrika, huku ujumbe mkuu ukitolewa na Profesa Humphrey Obora, katibu mkuu katika Shirikisho la Vipaji Duniani. Uwekezaji wa teknolojia hii ya kutambua vipaji unaendelea sasa katika mataifa ya Kenya, Malawi, Liberia, Sudan Kusini, Ethiopia, Rwanda pamoja na Uganda. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa kupiga simu au kuandika ujumbe mfupi kupitia namba 0784848686 au 0715747712 na 0734036010 na 0716902995.